Manake sasa hivi nataka tu ninywe soda na maandazi, halafu nije kazini. Sasa wewe mgeni unachukua soda unadengua, unaidengua kweli wewe? Wewe unadengua soda, hujui kudengua soda. Mimi nilikupa kitu pokea wewe. Acha upumbavu. Eti nimepata nini mimi? Sasa nipige soda yangu na maandazi. Najali mimi. Yaani mimi nilipo hapa mimi sijali kitu afu sielewi kitu kichwani. Mimi sina hata 1,000 nachojua. Sijui kitu. Sawa. We mgeni. Alikuja mtu hapa, kuna mtu amekuja hapa. Sasa amekunywa tena ni soda tena. We. Amekunywa tena ni soda yangu. Amekunywa mie soda yangu. Mimi kweli nakuomba sana. Ha. We. Kuna bahati imekimbia. Ungebaki uone. Ungebaki. Pumbavu, pumbavu sana. Ungebaki hapa.
Hey. Odi. Hey. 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 Jamani, I missing you so Aprili kidogo. Machi kidogo.
I miss you too. Yaani huwezi kufanya kuja muda mrefu hapa kukusubiria mpaka kuchoka.
Wewe umenisubiri sana kidogo.
Ndio nakolea huko.
Wewe usijali, sikiliza kidogo. Yaani mimi hapa kawaida yangu kidogo, sawa? Nikitoka asubuhi chwe, yaani narudi muda kama huu kidogo. Kwa hiyo huko nafanya biashara zangu nafanya huko. Japokuwa leo amenikomoa, lakini nimewahi kurudi kidogo. Niambie bebi wangu kidogo.
Ah.
Swali kidogo.
Kwani
Ehe, bibi ya jambo kidogo.
bibi huyo bibi afanya kutoroka, yani afanya kunilazimisha mimi kulima, akasema mimi natoroka huko.
Hajakupa barua kidogo.
Barua ya nini? Wakati mimi nimetoroka.
Jamani, nimemisi machungwa, mboga za matunda kidogo. Utani wa bibi, yani usiseme kidogo. Yaani mwenzako jamani, wewe bebi. Aga. Zaidi yako kama wewe. Hakunaga jamani wewe. Unajua nini kidogo? Mimi bado nakaa chumba hiki hapa kidogo, sawa? Na yule rafiki yangu Mwemweu ana stay room ile hapa kidogo. Kwa hiyo wewe beba vitu vyako kidogo, sawa? Welcome ndani kidogo. Karibu sana kidogo.
Alhamdulillah salama. Ah, tuonekane. Jana kama nimekuona kisha Majestic.
Mbona ni
Majestic Cinema.
kule jana nilikuwa nimeenda kununua vipodozi vile lazima.
Ala.
Vipi za
Nimekuona. Na kweli mwanamke mpodozi, au sio?
Hey, mwanamke vipodozi na kujiremba sio mwanamke.
Nipe tano basi. Nakubali. Mimi bwana kama unajua unifahamu lakini ukiona magari yameandikwa SU, SH, ST yale K Dar es Salaam kiasi wako. Kiuza.
Hii, kumbe una mali.
Ah, sana wengi yani hata kazi wako. Lakini kuna maswali kidogo tu kwa zamani. Mimi nilikuwa lakini tukosana. Mtu maneno. Akazungumza maneno akasema ah, ndio akasema takuja baba. Kwa jeuri kwa jeuri nikamwacha.
Uko huko.
Kila kitu nikamwacha. Sasa hivi mimi niko man alone.
Sasa ungemsamehe jamani.
Kuna neo kuna. Hata mimi niko bei. Peke yake. Man alone.
Ya. Hey. Kama Kinondoni wewe. Hey.
Natafuta mtu kula naye vile mali. Unasema hivi pia mimi leo
Mimi. Ngoja mimi.
Ah, tulikosana. Mimi nakuja kwa makazi yako.
Aka sitaki.
Tafadhali.
Ana mimi siku nyingine nikifanya kosa kidogo tu nifukuze kama nilivyofukuza yeye.
Kosa kama ile kosa kidogo kubwa ile. Mimi nakukuta kila siku kuna bibi zako na kutoa jiko sokoni. Sokoni nini? Anakuambia. Poa. Sasa nimevaa hivi ni design umeona? Alikuwa kwa haraka haraka hivi.
Nini?
Mimi ndio kuna mshahara. Ndio matokeo. Kwa hiyo
Mbali sana.
hapa kwa nyuma. Nipe kidogo mshikaji. Angalia kidogo macho yangu mimi mabovu kidogo macho yangu.
Yule alonitongoza unakuja kunitongoza mimi, kumbe ushamtongoza mwingine tena muda ule, si ndio?
Ndio.
Demu wako huyu ni nani?
Ah. Ngoja. Huyu kaandika tu. Kaniona sasa yote.
Kaandika tuko sisi bwana, kila wakati wewe kasema mimi ni nani, umenitongoza muda ule, I love you mwa. Mimi ndo nakuja kunitongoza tena ndugu yangu.
Ndio ameandika.
Kumbe una wanawake kibao, kafu mimi ndo unichafue mimi.
Ndio ameandika.
Mimi nataka.
Ah, sasa yule mimi sina habari naye yule tena.
Una habari ne?
No, tunafuata yeye sokoni.
Wakati ushamtongoza muda ule, sasa hivi tena uje unitongoze mimi wewe.
Sasa mpaka kwenye macho.
Wewe.
Mpaka kuchelewa nisikie.
Wasikie tu wewe mwenyewe mtu mzima unataka kutongoza watoto wewe. Oh, nenda.
Sasa nawe.
Ndio naenda nikuondoe wewe.
Sasa roho njoo.
Wewe. Afu wewe. Umuza wewe.
Ah, basi. Mimi jamani.
Yaani bado shilingi 3,000 ninunue gari kama hili kidogo.
Kama hivi.
Yaani hivyo hivyo atakoma mwaka huu kidogo. Watu nyenye kidogo.
Sasa nini?
Nini manake nini? Hebu twende kidogo.
Njoo, njoo.
Wewe hebu twende na Kilimanjaro, eti Kilimanjaro tena. Hebu twende na safari zetu kidogo.
Ona kule, ona.
Nini?
Nione kule pale, angalia nilivyonoga.
Nione nini?
Kioo hicho kizuri.
Kioo kizuri.
Yaani nafanya kujiangalia, yani mimi najiona yani kote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake.
Ana ndani umevaa nguo gani kidogo? Umeona kule kidogo?
Hadi ndani kinaonyesha.
Basi hicho ni digital kidogo. Moja kwa moja kidogo. Hebu twende bwana, tunachelewa kidogo.
Mimi nataka uninunulie hiki alafu ndo tufanye safari.
Nikununulie nini kidogo?
Kioo hiki.
Kwanza sikiliza kidogo. Sawa, wewe kioo cha nini kidogo?
Si nyumbani huko nafanya nikijiangalia mpaka nipite nikijiangalia mabarabarani.
Ah, ushaingia mjini kidogo. Wewe ujiangalie kwenye kioo, ina maana hujijui kidogo. Hujui pua yako iko wapi kidogo.
Kwani watu sasa wewe niache na mimi niongee.
Hujui mdomo wako uko wapi kidogo.
Kwani watu wanajiangalia kwenye vioo ina maana hawanogi au nini?
Hawajui ni ushamba aliokuwa nao kidogo. Wewe jiangalia kwenye kioo hujijui.
Najijua.
Sasa cha nini kioo kidogo?
Basi mimi siendi napita na kioo.
Eh?
Siendi na kitaka kioo hiko.
Mwambie akung'olee basi kidogo.
Eti inastahili kung'oa kioo.
Ung'oe cha babako hiki. Dada samani kidogo. Hivi mna kioo kidogo? Tafadhali kidogo. Umesikia kidogo? Hii ni stationary kidogo. Kwa hiyo vioo not available kidogo.
Sasa tunaenda kununua wapi sasa?
Wewe sikiliza kidogo sawa? Wewe kioo cha nini kidogo?
Alafu wewe mimi nafanya kurudia mambo mara mbili mbili kama mtoto mdogo.
Kwa sababu sikuelewi wewe nitakununuliaje kioo na maana hujijui kidogo. Wewe hujijui kidogo.
Basi pale mbele tutaenda kuninunulia pale saluni tu kwa mbele.
Na hicho kioo sikiliza kidogo. Sawa. Na hicho kioo saizi yako mimi hela sina kidogo. Wewe nikununulie kioo jiangalie mpaka chini kidogo.
Twende.
Eh?
Twende sasa.
Au kutiana hasara kidogo.
Hodi! Hodi!
Karibu.
Asante, karibu na wewe. Wow! Maria. Mambo. Shahama mrema. Vipi ulikuwa umelala? Mbona uso wako kama umevimba vimba fulani hivi?
Ayus.
Hayuzwe.
Umepata nini hapa? Samahani, usinishike tena, tuheshimiane, umesikia? Samahani sana. Shida yako nini?
Na uchafua eh?
Unanichafua tena yani mpaka moyoni. Unanidai?
Alafu labda uombe nikudai.
Haya, umepata nini kwetu?
Sasa Maria, mimi usiku nimekupigia simu leo, naona kila hata upokee, nikikupigia upokee, mimi nikasema nje huku huku kwako.
Wewe unanipigia simu yangu mimi inakuhusu?
Eh?
Hata isipatikana, hata kama imelala mtu na inakuhusu?
Si ndo hapo sasa inahusu? Haihusu.
Sasa unanipigia simu yangu ili nikusaidie nini?
Hapo sasa.
Haya, unataka nini?
Kwani tumefuata nini hapo?
Kwani huku ndani unamtafuta nani wewe?
Sasa Maria tuachane na hayo yote. Mimi nimekuja, nimepita kule, nimeona kuna dada mmoja yuko anauza nguo nzuri, nikasema hata siwezi kuacha nguo nzuri wakati mimi na mpenzi wangu anaitwa Maria. Ametoka kwenye kibanda
Wewe tunaishia hapo hapo hapa, hamna mke wako wala mdogo wako wala ndugu yako. Nishakwambia hapo usije hapo.
eh?
Umepata nini?
Yamekuwa hayo.
Hapo umepata nini? Hebu vaa mwenyewe babu, tena koma humu ndani sijui unapata nini huku. Kuna mke wako huku.
Sasa si nimekufuata wewe, nafikiri mimi nimefuata.
Unanipata wewe tena koma tena vidude yako vaa mwenyewe tena, ondoka, toka hapa.
Mama. Eh?
Toka, sikutaki.
Ah, Maria acha masiara.
Wewe Maria kufanya nini? Nenda kwenu. Sikutaki, umesikia? Sitaki unifuate hapa tena, ukome. Tena toka. Nenda. Nenda. Mshenzi, huku unafuata nini? Kila siku una kazi ya kuambia, una aibu mshenzi, toka.
Wewe Maria wewe! Wewe mimi nimeiba nguo kwa dadangu na mimi sikutaki.
Mshenzi unakuja kuja kwa watu wakati utafikiri.
Kwa hiyo nimekuleta huku kidogo. Muulizeni Van Damme kabla sijazaliwa nilifanya nini kidogo. Haya nini tena hapa kidogo?
Mimi kuna nini huyu?
Upo na naniliu kikidudu kidogo.
Huyu mdogo wangu huyu umemsahau.
Mimi mdogo wako nimemwonea wapi kidogo? Na tabia ya kuongea na wake za watu umepata wapi kidogo?
Wewe.
Kwa nini usinipigie simu ukaniambia naomba niongee na dada yangu kidogo?
Simu yako.
Wewe hujui kama mke wa mtu kidogo.
Sasa wewe sikiza.
Kaka koma kidogo.
Simu yako nimepiga vinamba yote imeshuka.
Imeshuka kwani usiniwekea ngazi pandishe kidogo? Imba.
Bado hujamwambia huyu.
Amwambia nini kidogo?
Huyu wewe anakujua ila tu ni jeuri huyu.
Mimi nimjulie wapi kidogo? Mimi najuaga makatuni kidogo.
Sasa huyu si mdogo wangu huyu mimi.
Hata mdogo wako aliniambia kama mdogo wako kidogo.
Sasa wewe hujui tulimwacha mdogo kule kipindi tunaoana.
Ndio ndio.
Ah.
Ndio yule yule.
Wewe unanivingishia kidogo.
Hamna.
Shida yako, problem yako kidogo.
Hapo hapo ndipo nataka.
Hebu sogeni kwanza huko. Maana naona jua linanichoma choma kidogo. Ehe. What is your problem kidogo?
Sasa mbona unaongea Kiingereza?
Haya basi, haya nakusikiliza kidogo.
Mimi nimekuja. Yaani kule. Yaani
Si huku kwetu.
Mbona una support kidogo?
Sasa wewe mtu anakuja kulala huku na mkataa.
Sikiliza kidogo sawa? Wewe dogo sikiliza kidogo sawa? Mimi mwenyewe nina shida kidogo sawa? Na maproblem ninayo lakini sio sana kama unavyofikiria wewe kidogo sawa? Mimi mwenyewe hapa nafanya biashara kidogo sawa? Unanisikia kidogo? Mimi nyumbani nina kitanda hiki kimoja kidogo, nina chumba kimoja kidogo. Kwa hiyo tafadhali sehemu ya kulala not reachable kidogo. Mimi mahali ya kutoa watu wawili mimi sina kidogo, nimemuoa huyu inatosha kidogo. Kwanza nina chumba kimoja kidogo sawa, na kitanda kimoja kidogo sawa, bakuli hizi mbili kidogo, sahani mbili kidogo.
Sikiza, mimi nitawafunguni.
Ulale uvunguni usikilize ladha za wenzako kidogo.
Tashapeni.
Wewe pita lingiza kistaki kidogo. Kwanza nyumbani nina sahani hii, unanielewa kidogo? Nina bakuli hii, unanisikia kidogo? Na vijiko viwili tu, yani vya mimi na mke wangu kidogo. Mimi mwenyewe nafanya biashara za mitumba na bangaiza bangaiza, nipate kula hicho hicho kidogo. Wewe nafasi is not reachable. Mwambie kama atafuta mwanaume mwingine wa kuoa aolewe huko, mimi nakuoa wewe peke yako kidogo.
Ah, wewe.
Nafasi not reachable kidogo. Kama unataka kuolewa tafuta mwanaume kidogo. Wewe utamnyofoa kidogo.
Dada.
Haleluya.
Afu dada naye umenenepa.
Wewe mtoto tena tafadhali koma kidogo, umesikia? Usisifie sifie wake za watu. Unanikimbia mimi mwenyewe muoga afu unanikimbia kidogo. Wewe mweu.
Dada.